Maeneo kadhaa ya barabara kuu na maarufu visiwani Unguja zimekuwa na changamoto za muda mrefu kufuatia miundombinu dhaifu ya michirizi ya maji ya mvua, jambo ambalo linasababisha usumbufu kwa watumiaji wa barabara hizo. Miongoni mwa barabara hizo ni pamoja na barabara ya Kiembe Samaki uwanja wa ndege, ambayo ni mojawapo ya barabara maarufu na muhimu kwa wageni na wenyeji ambao huitumia barabara hiyo waingiapo na wanapotoka ndani ya kisiwa cha Unguja. Barabara hiyo ni kiunganishi muhimu kwa wananchi mbalimbali kutokana na kutumiwa na watalii wanapoingia kisiwani Unguja, sambamba na wafanya biashara wanaotumia uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abedi Amani Karume kila uchao wanaposafiri kuenda kutafuta bidhaa nje ya nchi. Barabara nyingine ni kwa Boko Jaani, Posta Kariakoo, Mwanakwerekwe kwa Mabata, ambapo shughuli za wananchi hukwama kutokana na foleni za magari zitokanazo na miundombinu isiyo rafiki. Ipo haja kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kutathmini mitaro iliyokamilika kujengwa na kujiridhisha kuwa ina uwezo wa kuondosha maji ya mvua katika maeneo mbalimbali, ikiwa ni pamoja na ule wa barabara ya Kiembe Samaki, daraja bovu kwa Biti Hamrani na ule wa daraja bovu Mboriborini. Pia ni vyema kwa wakandarasi wa mitaro hiyo kuharakisha na kuongeza kasi ya ujenzi ili kuondosha adha inayowakabili wakazi wa maeneo ya Nyerere Sebleni kwa Mtumajeni Mwanakwerekwe, pamoja na wale wanaoishi pembezoni mwa bwawa la Mwantenga, ambapo wakazi wote hao matumaini yao kuona mtaro wa Sebleni Mikunguni unakamilika na kuleta matokeo chanya. Pamoja na hayo, ni vyema kwa wakazi wa maeneo yanayoathiriwa kwa maji yanayotokana na mvua kuchukua tahadhari mapema ili kuepukana na maafa yatokanayo na mvua. Lela Hamisi, Island TV.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu ya YouTube kwa habari na vipindi moto moto. Tufollow kwenye Instagram, Facebook na Twitter.